Namna ya kipekee kabisa nitoe pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wasanii. Kwa kweli nisiwe na mengi ya kuongea sana kwa sababu huu msiba unatuhusu sisi. Tuko kwenye kipindi kigumu sana katika kuona ni namna gani tumejifunza vitu vingi katika msiba wa ndugu yetu. Tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, lakini kwa upande wangu mimi nimefanya naye kazi tofauti na ambavyo amefanya kazi naye babangu au mzee wangu Senga. Sisi mara nyingi katika kipindi chetu kile, nakumbuka Sobe, najua tulikuwa tunafanya sana show zile za mashuleni, na mzee wetu tulifanikiwa kufanya naye kazi, na kama nitakumbuka aliyozungumza hapa rais mstaafu wa shirikisho, katika vikundi ambavyo vilikuwa vina chachu na upinzani mkubwa, ilikuwepo Kaole, ilikuwepo na Mambo Hayo Kidedea. Kwa hiyo Mambo Hayo ndio tulikuwepo sisi, kwa mimi na Mpoki, unakuta Bambo Kingwendu, Senga Pembe na wengine ambao walikuwa ni pea pea wengi tu ambao wapo. Kwa hiyo kwetu ni msiba mzito, lakini kikubwa zaidi tuko hapa kwa ajili ya kumpeleka katika nyumba yake ya milele, lakini zaidi ni kumwombea mzee wetu aliko huko, Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu moto wa kaburi, amweke mahali pema. Kwa hiyo machache niseme asante sana, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana kutoka Mafia Boxing. Tumalize tukaribishe Chiki, jiandae kwa niaba ya familia, alafu na msemaji wa familia atazungumza baada ya kumswalia, atatoa machache kwa niaba ya familia, tufanye dua. Karibu sana kwa niaba ya Mafia Boxing Promotion, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Mafia Boxing Promotion, anaitwa Nteze ndio jina langu. Anaitwa ni jina la kwanza, Nteze la pili. Kwa hiyo hilo anaitwa pia ni jina, anaitwa Nteze. Sisi hatuna mengi ya kusema kwa sababu Senga ni mwanafamilia kabisa, lakini pia hata hapa mambo mengi yamefanyika kwa ajili pia ya Mafia Boxing Promotion. Lakini kwa niaba yetu ambao tuko hai, pengine tuseme ukusanyiko huu ni funzo tosha kwa sisi ambao tuko hai. Pembe tulikuwa naye, lakini leo kwa muda mchache Mwenyezi Mungu amemchukua. Kikubwa sana tufanye ibada, sababu hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban maukuta, hakika swala juu ya Muislamu yoyote ni jambo la lazima. Kwa kusema hayo itoshe tu kwa kusema tunashukuru, lakini pia tunajua watu wengi mmeacha shughuli zenu, basi hatuna kingine cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu insha Allah, yeye ndo anajua namna gani ya kuwalipa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka Chiki, tufungulie janaba hili basi, na turudi huku sasa, tutie fatha, tuanze kufanya kisomo. Sheikh Mazingo, naona uko na jopo la mashehe hapa.